Naam, nukta inayofuatia alfaslu alawwal, chapter hii ya kwanza ambayo imeandikwa kichwa cha habari ujubu i'fa'i liha wa qass ash-shawarib, wajibu wa kufuga ndevu. Al-liha bimaana ya al-lihya, wa qassu, qassu kwa maana ya kukata au kwa maana ya kupunguza vile vile kwa Kiswahili. Ash-shawarib, ash-shawarib kwa Kiswahili ni sharubu. Ujubu, chapter ya kwanza inazungumzia habari ya wajibu ifai wa kufuga alliha ndevu na waqasu shawarib, na ni wajibu kwa Muislamu mwanamme akate masharubu, apunguze masharubu. Sasa ndani yake mfumo ambao aliotumia shekhe katika kitabu hiki ni very simple, yani mtu yote tu anaweza akapata faida vizuri kabisa. Kivipi? Yeye ametiririka na hadithi tu basi, hamna maelezo, na kama kutakuwa kuna maelezo basi madogo sana. Kwa hivyo anapozungumzia kwamba jamani, kufuga ndevu ni wajibu na vile vile wajibu kupunguza sharubu, anakutolea dalail, hadithi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka anazamaliza. Kwa hiyo hii ndio uzuri wa kitabu hiki kwamba hata mwanafunzi anaweza akakihimili kukisoma katika wepesi kabisa. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kufuga kwa ndevu, bimaana ya kwamba ni jambo la wajibu, ujubu, ujubu. Na kwa nini ikakuwa ujubu, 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 ujubu? Kwa sababu katika usul jambo lolote ambalo limetanguliwa na amri, basi naam, jambo lile linakuwa ni wajibu. Al-amru yaktadhi al-wujub. Amri siku zote huwa ina hukumu lile liloamrishwa kwamba ni wajibu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya zote tulizokuziona huku ni kwamba ameamrisha suala la kufuga ndevu, ndio maana ikawa sasa ujubu ni wajibu, i'fa'il liha, kufuga ndevu. Hadithi hizi kama nilivyosema huko mbele hazina sharhi, yani hakutokuwa na sherhe kwamba amesema Ibn Hajari katika Fathul Bari, amesema nani, yeye kaziorodhesha hadithi. Kwa hiyo moja katika jambo ambalo mmependa kukutangulizieni tuelewe hata maana hii jina la kitabu. Kwani kufuga ndevu maana yake nini? Wewe fuga ndevu maana yake nini? Sasa hili ningependa nitangulize muelewe kwanza, ili huko mbele tupokuja kutiririka hadithi iwe unafahamu kwamba kumbe maana hapa imekusudiwa hivi. Kwa hiyo tutaangalia baadhi ya aqwali ulama, nini maana ya kufuga ndevu. Ukisikia mtu anafuga ndevu au unaambiwa fuga ndevu, inamaanisha nini? Na inawezekana ikawa mtu anafuga ndevu lakini sivyo vile ambavyo maana halisi ya kufuga ndevu. Ana ndevu lakini si maana ile iliyokusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye, baada ya kumaliza hii definition, nini maana ya kufuga ndevu, tutarudi katika hizi hadithi ili tuone namna gani. Naam, miongoni mwa akwali ambazo tuzizurisha mbele zenu ni kilugha, mu maana i'fa lihya. Nini maana ya i'fa? Kama ilivyokuja katika kitabu chako, ukisoma katika cover imeandikwa ujubu i'fa'i. Sasa nini maana ya i'fa'i lihya? Maulama wanasema kwamba i'fa'u kilugha bimaana at-tarku, ni kuacha, watawfir, na tawfir kwa maana kitu kukikuza kikawa kingi. Kama mfano labda ana mtu ana shamba lake lina majani, majani yale hapalilii. Sasa yale majani yanakuwa mengi mengi mengi. Bwana, mbona upalilii wewe ya majani? Na bora yawe mengi. Sasa tawfir. Kwa hiyo kilugha ukisema i'fa'u lihya, manake ni kuziacha ndevu na kuzifanya kwamba ziwe nyingi katika hali ambayo huzipunguzi na vitu kama hivyo. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni kufuga. Nafikiri hii ndio neno ambalo mara nyingi linaendana, kufuga ndevu, lakini vile vile kuziachia ndevu, ina maana hiyo, kuziachia ndevu katika hali hiyo. Akasema Ibn al-Athiri katika An-Nihaya fi Gharib al-Hadith, wa fihi annahu amara bi'ifa'il liha, kwamba kuna riwaya kwamba Mtume SAW salam ameamrisha bi'ifa'il liha, kufuga kwa ndevu. Huyu Ibn al-Athir katika kitabu inaitwa An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith, ye amejaribu kuchukua yale maneno yote tusema labda ni vocabularies katika upande wa hadithi zile akazitolea maana yake kwamba neno hili lina maana hii. Kitabu muhimu sana. Akasema kwamba ifa'il liha huwa an yuwaffira sha'raha, ni kule kuzikuza zile yani nywele zile ambazo zinapatikaniwa katika maeneo haya, zote zinaingia kwa ndevu. Wala yuqas, wala hazikatwi au hazipunguzi, kashawaribu, kama mfano vile sharubu. Sharubu zinapunguzwa, lakini ndevu inabidi tawfir, yani kuzifanya ziwe nyingi. Inatokana min afa shay'u fa idha kathura wazada. Afa, neno afa shay'u, yani kitu kimekuwa kingi na kimezidi. Afa shay'u yani kathura wazada. Hii ni tafsiri ambayo ameitoa Ibn al-Athiri katika An-Nihayat fi Gharib al-Hadith. Kisha akasema qala al-Imam al-Qurtubi katika Al-Mufhim mujallada wa kwanza ukarasa 512 mpaka 513, wa amma i'fa'u al-liha, ama al-lihya, ama suala la kufuga ndevu, fahuwa tawfiruha wa takthiruha, maana yake ni ndevu kuziachia ziwe nyingi, yani iwe ni ile ile hali ya kwamba ni tawfir, yani madevu yamekuwa hayo na zimekuwa nyingi. Hii ndio maana ya ifa'u liha. Kwa hiyo ukisikia wajibu wa kufuga ndevu, maana yake ni zile ndevu ziwe iwe katika hali ya takthir na tawfir. Hii ndiyo maana iliyokuwa inakubalika na wanazuoni. Qala al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi akasema ifa'u lihya, kufuga ndevu manake tawfiruha, ni ile lile inarudia rudia, lakini akaongezea akasema watarkuha fala qas. Kufuga ndevu manake ni tawfir, ziwe nyingi nyingi, na watarkuha, na kuziacha, fala qas, wala usizikate. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kufuga ndevu. Na akasema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah, wa amma i'fa'u liha, anasema maana ya kufuga ndevu, fa innahu yutrak, maana yake ni kwamba ndevu zaachiwa tu. Kwa hivyo wewe zaachie tu, zaachie tu. Sasa hii ndio maana kufuga ndevu. Kwa ukisikia wajibu wa kufuga ndevu, maana yake Imamu Nawawi anasema ni yutrak, wewe unaziacha tu, wala yani hakuna suala la kuziingilia katika jambo lolote. Na vile vile katika maelezo mengine ya ziada akasema Imamu Nawawi rahimahullah, anasema kwamba suala la kufuga kwa ndevu limekuja katika khamsun riwayat, riwaya tano ambazo tutakuja kuzisoma katika kitabu hiki. Imekuja kwa amri ya aufu, imekuja kwa amri ya aufu, imekuja kwa amri ya arkhu, imekuja kwa amri wa wafiru. Wa maanaha kulluha, na zote maneno haya ina maana gani? Ni tarkuha ala haliha, ni kuziacha kama zilivyo, kwa Kiswahili kuziacha kama zilivyo. Hii ndio maana ya kufuga ndevu walivyofasiri wanazuoni.
Kuna jamaa mmoja hapa Mombasa, sijui Mambrui, nilimsikiliza siku moja klipu yake akitoa kwamba kufuga ndevu ni jambo ambalo watu hawakuelewa maana yake. Hii neno afu lihya, maana yake hii hamza hii ya mwanzo ina maana ya taksiri, ina maana sio ya kupunguza, sio ina maana ya nini, ina maana nini. Kwa hivyo watu wanakuwa na madevu mpaka watoto wanaogopa. Akatoa pale mambo yake basi wewe unamsikiliza, maana kuna watu wengine inabidi wasikilize alafu ukae pembeni ucheke tu, na wakistahiki kujibiwa basi wanajibiwa. Niliona kama Abu Khawla alimjibu. Almuhimu ni kwamba Imamu Nawawi anasema maneno yote yalokuja kwa amri ya kufuga ndevu ni maanaha tarkuha ala haliha, ni kuziacha ndevu kama zilivyo. Hii ndio maana ya kufuga ndevu. Wa huwa alladhi qalahu jama'atu min ashabina, na hii ndiyo kauli ambayo wamesema jamaa zetu vile vile, wa ghairuhum, na wengineo, min alulama. Wal mukhtar, na lililochaguliwa au lililopendekezwa katika tafsiri ya kufuga ndevu ni tarku lihyat ala haliha, ni kuziacha ndevu kama zilivyo, wa alla yata'arrada, na laha zisiguswe ndevu, laha bitaksir shay'un asala, kwa kupunguza chochote katika ndevu hizo. Kwa hivyo hii nafikiri kabla hatujaenda mbele, ukisikia kwamba Mtume ameamrisha kufuga ndevu, maana yake kama walivyosema wanazuoni ni kuziacha ndevu kama zilivyo na zisingiliwe, zisiguswe kwa kupunguzwa punguzwa, au kwa lugha nyingine tunasema kuzitrim. Ikawa mtu anakwenda katika kinyozi anamwambia ni trim kidogo, manake unajua tena vitotos na nini na nini, basi sasa huu si ufugaji wa ndevu. Waqala alulama walajna, wakasema maulama walajna, ma yafaluhu ba'dhu an-nas, yale ambayo wanawafanya baadhi ya watu, min halqi lihya, kunyoa ndevu zao, au akhdhi shay'in min tuliha, au kuzigusa zile zilizokuwa zimekuwa ndefu, wa ardhiha, na zilizotoka katika umapana. Wanasema maulama hawa, fa innahu la yajuzu, jambo hilo halijuzu. Kwa nini? Limukhalafati dhalika lihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwenda kutrim ndevu ni kinyume na uongozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume amarahu biifaiha, ameamrisha ndevu ziachwe kama zilivyo na watu wasiziguse. Wal amru yaktadhi alwujub, ndio ile usulu kwamba amri siku zote huwa ina directive katika jambo lile liloamrishwa kwamba itakuwa ni jambo la wajibu. Waqala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika fatawa zake mbalimbali na rasail, akasema alqassu min al-lihya, kupunguza ndevu au kuzikata ndevu au kutrim ndevu ni khilafu ma amara bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kinyume na alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi qawlihi, katika kauli yake, wafiru liha au afu liha au arhu liha. Kwa hivyo maneno haya tutakuja kuyaona katika hadithi. Faman arada ittibaa amri rasulillah sallam, yoyote mwenye kutaka kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa itbaa hadihi, na kufuata uongozi wake bwana Mtume sallam, fala ya'khudna minha shay'a, anasema Ibn Uthaymeen, basi asikate chochote, asiziguse chochote ndevu zake. Fa inna hadi rasul sallallahu alaihi wasallam alla ya'khudha min lihyati shay'a, kwamba mtu asiziingilie ndevu zake kuzipunguza na kuzitoa. Wakadhalika kana hadi al-anbiya, na hivyo ndivyo walivyokuwa uongozi au walivyokuwa manabii. Kisha vile vile katika maelezo mengine, waqala Sheikh Ibn Baz, amesema Sheikh Ibn Baz katika majmuu fatawa zake, alwajibu fa'ul lihya, ni wajibu wa kufuga ndevu, wa tawfiruha, kwa maana kuziacha ziwe nyingi, Wa irakhuha wa adamu ta'arruz laha bishai'in, na kuto kuzigusagusa, bimaana kuzikata, kuzitrim. Wa amma ma rawahu Tirmidhi rahimahullah, ama ile hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kana, kwamba Mtume alikuwa yakhudhu min lihiyatihi, akizipunguza, akichukua, kwa maana kuzikata ndevu zake, min tuliha wa irdhiha, zile ambazo zilizokuwa zimezidi katika urefu na zimezidi katika mapana. Anasema Ibn Baz, fahuwa khabarun batilun, habari hiyo, hadithi hiyo ni batili inda ahli alilm, yani ni hadithi dhaifu. Fala yajuzu almu'min, haifai kwa mu'min an yata'allaqa bihadha alhadith albatil, kufungamana na hadithi ya batili, wala an yatarakhasa bima yaquluhu ba'd ahli alilm, wala mtu asiwe ni rahisi kuyakubalia wanayosema wale wanazuoni. Fa inna sunnat hakimatu ala aljamii, kwa sababu sunna imekuja katika kuhukumu kwa ujumla. Sasa hii ni hadithi gani? Ni hadithi hii wanaitegemea wale ambao wanajuzisha masala kukata ndevu, kutrim, kwamba ndevu unaweza ukazikamata hivi kisha hizi zinazozidi huku kachu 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 kachu. Hii hadithi ni dhaifu, na ndio wengi wanastadili hapa, mbona ilikuwa si Omar si Ibn Omar si hivi, anakeke hivi zinazozidi anakata. Akasema Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullah ya kwamba wal akhdhu min tuliha, kuzikata ndevu zile ambazo zilizokuwa refu, sasa refu zile, ukasema hebu zipunguze mimi, wa ardhiha, na zile zilizokuwa zimezidi katika hali ya upana, lam yathbut, jambo hili halikuthibiti. Anasema hivi Sheikh Muqbil katika kitabu kinaitwa Ijabatu Sail, kitabu mashuhuri cha fatawa za Sheikh Muqbil, anasema utruku lihyatak, wewe ziache tu ndevu zako, wewe acha tu, wahfaha, na ziache ziwe nyingi, kama amaraka Rasulullah, kama alivyokuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Muqbil, wa amma ma rawahu at-Tirmidhi min hadithi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi falhadithu la yathbut. Ama ile hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi kutoka hadithi ya nani? Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, jambo ya hadithi hii haikuthibiti, ni hadithi dhaifu. Kwa hiyo si hoja kabisa mtu anaposimamisha kwamba kufuga ndevu, kukata, yani anaweza akapunguza zile ambazo zilizokuwa zimezidi. Nafikiri kama utakuwa pamoja nami, ni jambo ambalo umepata kwa ufupi nini maana ya kufuga ndevu. Sasa ikiwa wajibu wa kufuga ndevu, basi ni haramu kuzinyoa. Sasa uharamu huu unakujaje mpaka mtu anaambiwa bwana, kufuga ndevu, kukata ndevu, kunyoa ndevu ni haramu? Haramu itakuwaje haramu? Sasa vile vile ningeona kabla hatujenda tuangalie dalili za uharamu wa kunyoa ndevu. Kuna dalili zifuatazo maulamaa wamezielezea kwamba jambo hili la kunyoa ndevu ni haramu. Kwa dalili ya kwanza ni taghyiru khalqillah, ni kubadili maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani vile ambavyo Allah alivyokuumba wewe ukafanya mabadiliko. Na hii ni aya nambari 118 mpaka 119. Akasema Allah, wal amurannahum falyughayyirunna khalqa Allah ila akhir al-aya. Hii ni Ibilisi sasa, shetani anasema nitawaamrisha hao waja wako na watabadilisha maumbile yale ambayo uliwaambia, ambao ni khalq Allah. Sababu ya pili kwamba kunyoa ndevu ni haramu ni mukhalafatu amrihi sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba unakwenda kinyume na amri yake. Hadithi zote tutakuja kuzisoma huko mbele ni hadithi ambazo zinaelezea fugeni, acheni. Alimuhimu ni amri, kama amri ilivyokuja usul yaktadhi alwujub. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vile vile khaliful mushrikin, Mwende kinyume, muwe tofauti na washirikina. Wafiru liha, fugeni ndevu. Wa ahfu shawarib, na punguzeni sharubu. Hadithi Bukhari na Muslim. Jambo la tatu, kwa nini kunyoa ndevu ni haram? Ni atashabbuhu bil kuffar, kule kunyoa ndevu basi ni kujishabihisha na makafiri, kama vile ambavyo Bwana Mtume sallam aliposema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Jambo la nne, kwa nini kunyoa ndevu ni haramu? Ni atashabbuhu bin nisaa, ni kujishabihisha mwanamme akawa afanana na mwanamke. Bwana Mtume sallam amekataza katika hadithi nyingi tu masala ya mwanamme kujishabihisha na mwanamke au mwanamke kujishabihisha na mwanamme katika hali zote, bimaana hali ya kwamba ikiwa mwanamke hana ndevu, ingawa sasa hivi kuna baadhi ya wanawake wana ndevu, sijui kuna sababu gani, yani labda itakuwa ni biological reasons kwa nini wana ndevu wanawake, lakini mwanamke asili yake hana ndevu. Sasa wewe mwanamme asili yako ni ndevu, unapokwenda kunyoa ndevu, kidevu tunasema balbu cheupe, sasa unafanana na nani? Mwanamke. Kwa hivyo hili itakuwa uharamu upo kwa sababu wafanana na mwanamke. Na wanaume wengine utaona maskini maimamu wanasalisha, imamu mwana msikitini anasalisha watu, lakini kidevu cheupe kama Zuchu. Sasa mtu sasa, bwana ndio imamu wenu yule yule. Ah, jamani. Kwa hivyo uharamu wa kunyoa ndevu unakuja kwamba unajishabihisha na mwanamke. Jambo jingine ni mukhalafatu hadi al-anbiya was-salihin. Mtu anaponyoa ndevu huwa anakwenda kinyume na vile walivyokuwa manabii na watu wema. Qala al-Imam ash-Shanqiti fi tafsiri qawlihi ta'ala, al-Imam ash-Shanqiti katika tafsiri yake Allah aliposema aya nambari 94 ya sura Taha, ya ibna umma la ta'khudhu bi lihyati, kisa cha nani? Musa na Harun, kisa maarufu. Ewe mtoto wa ammi, usinishike ndevu zangu. Al-Imam Shanqit akatafsiri anasema fahiya dalilun qur'ani, hapa pana dalili ya kiqur'ani hasa ala i'fa'ul lihya, kwamba kufuga ndevu wa adamu halqiha, na kuto kuzinyoa ni simatu rusul, ni alama, ni symbol ya mitume. Mitume wote walikuwa na ndevu. Kwa hiyo ni haramu kunyoa ndevu kwa sababu mitume wote walikuwa na ndevu. Sababu nyingine ni mukhalafatu fitra, ni kwamba kufuga, yani kunyoa ndevu mara nyingi kunakuwa ni mtu anakwenda kinyume na fitra. Fitra ya kusudiwa ni maumbile, yani yale maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomuumbia mtu. Mwanamme ameumbiwa yeye afanye nini? Awe na ndevu. Sasa ukinyoa ndevu tabaan, bila shaka utakuwa umekwenda kinyume na maumbile. Naam, wanasema wanazuoni katika suala hili tutalimalizia, aqwali ulama fi halq al-lihya, kuhusu kunyoa ndevu kwamba ni jambo la uharamu, haliruhusiwi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akasema wa yahrumu halqu al-lihya. Ukirudi katika kitabu kinaitwa Al-Ikhtiyarati Al-Ilmiya, akasema maneno mengi, lakini sentence hii ni mahalu shahidi na maudhui yetu. Qala Ibn Hazm, vile vile amesema Ibn Hazm, na vile vile Ibn Hajar Asqalani, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa na wengi wengineo wote wamezungumzia kwamba suala la kunyoa ndevu ni jambo la haramu kabisa. Kwa hiyo mtu anapokuja na hoja kwamba unajua ndevu kuzifuga ni uchafu hivi na hivi, watoto wataogopa, ni mtu ambaye kwa kweli ndio nikasema pale mwanzo, mtu lazima ucheke tu kwanza. Waqala Ibn Abdul Barri, na akasema mwanazuoni Abdul Barri katika kitabu chake kinaitwa Tamhidi. Abdul Barri ameishi miaka 92, alizaliwa mwaka 368 Hijiria na akafa mwaka 463 Hijiria. Kwa hivyo ameishi miaka 92. Akasema wa yahrum halqul lihya, na ni haram kunyoa ndevu. Wala yafaluhu, na wala hawafanyi kunyoa ndevu illa almukhannathuna min arrijal, isipokuwa wale wanaume makhanithi. Wanaume makhanithi ndio wananyoa ndevu. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya yamesemwa mwaka hiyo. Ukinyoa tu ndevu basi unaingia katika khanithi. Sasa kusema khanithi, wengi wanafikiria kama ni matusi. Unaona wanavyotukana hao. Sasa neno hili ukilifasiri wala halihusiani na kwamba ni matusi. Mfano amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa yake volume 11, anasema falamma kana al-ghina'u, pale ambapo ilipokuwa masala ya kuimba, wadharbu biduf, na kupiga dufu, walkaf, na kupiga makofi, min amali nisa, haya yalikuwa ni mambo yanafanywa na wanawake. Kwa hiyo suala la kuimba ni wanawake, suala la kupiga dufu ni wanawake, suala la kupiga makofi ni wanawake. Kwa wanaume kuona wanakaa mbele za watu basi hapa wamelichukua jambo la kike, wameliiba, wakawa wanalitekeleza wao. Ukiona wanaume waimbaimba, mambo ya kuimba ni wa kike haya. Akasema Sheikh Uthaymeen, afwan Ibn Taymiyyah, kana salaf yusammuna man yaf'al dhalika, salaf walikuwa wakisema hivi, yeyote mwenye kufanya matendo hayo, epi kuimba, kupiga kofi, kupiga dufu, man yaf'al dhalika, walikuwa wakiwaita mukhannatha, wayusammuna rijali, na wakiwaita wanaume ambao almughniyin, wale wenye kuimba, makhanithi. Wa hadha mashhuru min kalami. Kwa hivyo salaf kila mwanamume anoimba anapanda juu ya jukwaa pale, anaziba pua, anakatika viuno, ana repo sijui na nini. Basi salaf walikuwa wakimuita yule khanithi. Sasa wewe salafi unasema mimi mwana salafi, mimi salafi salafi, mbona Diamond unamuita msanii wewe? Pana msanii gani hapa leo? Diamond. Sema leo pana khanithi gani? Hili neno hili hata ukenda Kiswahili BAKITA tupelekane huko, bado halijaa kwamba ni matusi. Kwa hiyo suala la kuimba, afwan, suala la kukata nywele ndevu linaingia kwamba mtu yoyote mwenye kunyoa ndevu mwanamme basi anaingia kwamba yeye ni almukhannathun. Na katika hali hii utaona kwamba wanaume wengi wenye kunyoa ndevu zao wakawa vipara, wanakuwa katika hali ambayo basi tu anabakia mwanamme suruali. Na kuna maeneo kama kule Mombasa tena usije ukaniambia. Naam, adhana sana. Naam, ningependa kutoa tu mwongozo kwamba leo tumetoa mukaddima. Juma lijalo inshallah tutaanza chapter ya kwanza, ujubu ifa liha wa qas shawarib. Na kuna hadithi hapo zinafika kama 10 na ziko hadithi kama 11 tutakuja kuzisoma inshallah katika darasa linakuja. Kwa hiyo nafikiri hii maudhui madamu ni mwanamme basi huwezi kusalimika. Yani huwezi ukasema kwamba hii hainihusu. Mfano, kuna al-akhi mmoja anamuuliza al-akhi mwingine, mnasoma Umdat, mko katika sehemu gani? Anamwambia kutoka kitabu al-Hajj. Sisi hatujaitwa huko. Yani kwamba kwenda kuhiji mpaka mtu aitwe. Yani topic ya hija haimhusu kwa sababu hana uwezo wa kwenda kuhiji.
Lakini hii ya kufuga ndevu hii bwana, madamu ni mwanamme, huna sehemu ya kupenyea ukasema hii hainuhusu. Kwa hiyo ina maana basi, kwa sababu inagusa kila mtu, inamgusa, madamu mwanamme itakugusa, lazima kutakuwa kuna masuala mengi. Kuna masuala mengine yatakuja katika mfumo wa excuse. Excuse yani basi inakuwaje ikiwa hivi, ikiwa hivi, ikiwa hivi. Lakini hata hivyo, kwa sababu ni jambo ambalo limo katika society, itabidi vile vile tuwatolee maelezo juu ya yule ambaye alikuwa auliza swala, na ili aweze kukinai kwamba hapa swala langu limejibiwa katika hali hii. Sasa kuna mtu hapa ameuliza swala, anasema, naam Sheikh, je, ndevu zikiwa zimepinda katika mashavu zimepinda katika mashavu, je, unaruhusiwa kuzichonga, kuziweka katika mtiririko wake zenyewe, inajuzu? Almuhimu, suala la kutrim ndevu, kutrim, nafikiri ukisema kutrim ina maana ni kutafuta kitu kiwe katika usawa wa ima urefu, ukubwa na vitu kama hivyo, sema una trim. Kwa hivyo hii muulizaji aliouliza hii ni masala ya kutrim sasa, kwamba zimekuwa hivi, kwa hivyo nikizichonga je ili ziwe sawa, hii inaitwa kutrim. Sasa kutrim tumeshaona huku katika maelezo ya maulamaa, hasa Imamu Nawawi aliposema kwamba ifa'il lihya maana ni tarkuha ala haliha, ni kuziacha ndevu kama zilivyo, kama zilivyo, yani pasipo na kuzifanyia ile hali ya kwamba hebu zifanye hivi, zifanye hivi. Na ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo ilikuwa tuanze kuyapata tangu asili, from the beginning, watu wafahamishwe kwamba bwana, ndevu zifugwe hivi. Lakini mtu ameshaishi katika hali hiyo ya kutrimu, ameshaishi kunyoa, ameshaishi, kwa hivyo akaja kuambiwa tu kwamba kuna suala la kufuga ndevu, usizinyoe na hivi na hivi, kwa kidogo anahisi ukakasi. Lakini kama from the beginning watu wafahamishwa bwana, ndevu waziacha, kwa bila shaka kila mtu tena asingekuwa na suala la aina yoyote. Na kuna suala jingine ambalo nafikiri hili vile vile linagusa watu wengi, kwamba mtu ameajiriwa katika sehemu yote, labda idara serikali au private sector, labda kiwanda chochote kile, au hali muhimu. Sasa anakumbana na vitu kama hivi. Miongoni mwa masharti ya kazi ni kwamba anyoe ndevu, asifuge ndevu. Mfano wewe ukienda polisi, basi ujue utakumbana na swala hilo kwamba katika polisi hawaruhusiwi kufuga ndevu, sio kama na askari jeshi, kitu kama hivyo. Unaona? Sasa mtu kama huyu ilikuwa kwanza awezi kuipa mbele dini yake na dunia iwe nyuma, kwamba hii kazi ninofanya hakuna jambo lolote mukhalafa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano kunyoa ndevu. Ambapo ipo, ukiwa polisi uruhusiwi kufuga ndevu. Sema basi basi mimi siwezi nikakhalifu sunna kwa sababu ya tonge. Na unapokwenda kutafuta ajira kuna maelezo ya kazi. Bwana, huruhusiwi kufuga ndevu, basi unasema basi mimi kazi hii siwezi. Kwa hiyo hii nafikiri ilikuwa ndio la msingi kwanza, mtu kuangalia maslahi ya dini yake na akhira yake kwanza, halafu ndo aangalie maslahi ya dunia yake na maslahi ya kidunia. Sasa inawezekana kabisa Ikawa pengine mtu mpaka anaajiriwa hajui kwamba hapa haruhusiwi kufuga ndevu, baadaye ndo anakuja kujua kwamba kumbe ndevu kufuga ni sunna na kunyoa ndevu ni haramu, lakini yuko katika sehemu ambayo ndiyo amri ya kufuga ndevu, yani ipo kwamba huruhusiwi kufuga ndevu. Mfano kuna maeneo mengine hata katika hizi viwanda hizi production ya vyakula wanakuwa hawaruhusiwi kufuga ndevu. Mfano labda kiwanda kina cha maziwa, si kiwanda cha unga ngano, si kiwanda cha nini. Sasa wale watu ambao wana operate mashine zile na mambo ya packing na nini hawaruhusiwi kufuga ndevu, kwamba labda ndevu zile zinaweza zikaingia kwenye unga ngano. Kwa mama mtu anakanda chapati unga baharesa, mara anakuta ndevu. No? Sasa anaambia kiwanda cha maziwa cha Asasi sijui cha Tanga Fresh, wale ambao wako katika machineries wana production hawaruhusiwi kufuga ndevu. Isije katokezea kwamba baadaye kwamba unakunywa maziwa kuna ndevu. Sasa unaona bwana. Sasa ziko hizi, pengine mtu anaingia katika ofisi ya serikali na ofisi hiyo pengine ni ofisi ambayo imekaa katika mtazamo ima wa kisiasa zaidi, sio technical. Basi bwana usifuge ndevu, bwana ukifuga ndevu utaonekana mwenye msimamo mkali. Yani huyu ana msimamo mkali, angalia ndevu zile. Sasa huu ni mtihani ambao nafikiri wengi unawapata ni mkubwa zaidi katika suala hili. Kwa hiyo nini cha kufanya? Mimi ningeomba inshallah Jumamosi ijayo baada ya darsa hii tutatolea maelezo kuhusu kadhia hii, fatawa za maulamaa wanasemaje, sio mimi, maulamaa wanasemaje ikiwa mtu yuko katika idara ambayo inamlazimisha anyoe ndevu, je, nini afanye? Na yeye ndio maisha yake pale, pengine ni mtu amekuwa tutasema ni profession katika sehemu fulani. Sasa atoke pale ende katika profession nyingine kidogo inakuwa basi bora anyoe ndevu ili abakie katika profession ile. Tutaanza kuangalia maulama watazungumza nini katika nukta hii.